Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikhana.
Alaykum salam.
Shekhe, mimi na swali moja. Mfano mke wangu amefariki, alafu baba yake na mama yake wako hai.
Naam.
Na yeye ana watoto wakubwa na mimi mume nipo. Baba na mama yake wanasema tunamwomba, tunamtaka mwanetu tukamzike sisi, tutazika sisi Kiwalani, tunakaa Kiwalani. Watoto kwa kuwa wakubwa nao wanasema hapana, sisi mama yetu tutamzika Tandika. Mimi mume anasema hapana, mimi mke wangu namzika Kisutu. Nani mwenye haki baina yao watu watatu?
Alhamdulillah, kwanza nyinyi wote wana haki wote, group tatu. Yaani maiti maskini imekufa, nyinyi mnaingiza katika gogoro maskini. Yeye atakiwa azikwe. Wewe mume unasema kwangu, watoto anasema kwetu, maana watoto hawana adabu, hawasikilizi baba yao na hawasikilizi hata babu zao na bibi yao mzaa mama. Na wewe mwanaume vile vile huna adabu, umheshimu baba mkwe na baba mkwe. Yaani naona qillatu adab, qillatu adab, watu hawana adabu. Alafu hapa mimi nipata picha kamili kabla hujajibu mimi nani ana haki. Qur'ani na Sunna wanasema nini? Watu kama hii silatu rahim wafanyeje? Kaiba moja, umoja hii hamna. Inawezekana maiti kafa kwa nyinyi ugomvi wenu, maskini mmoa nyinyi, na baada kafa maskini na Mungu si hivi nyinyi utaka basi chukueni mpanga, kateni sehemu tatu. Mume achukue kichwa au mume achukue nyuma kule mguu si nini, na baba achukue kichwa, watoto yani kila mmoja achukue yake. Sio sahihi ndugu zangu hivi. Swali lingine watu asileti, inaonekana nyinyi huna kuelewana. Sahihi, mwanamke kama amekufa, haki pawa kubwa anayo mume na yeye anaosha. Sisi anasema hivi. Lakini mume vile vile baba na mama ya mke wake marehemu vile vile yeye yuko makamu na babake na mamake, lazima mheshimu. Kama wao kwa kumzika, kumsafirisha Kigoma, wapi gharama ama mengine. Huko Dar es Salaam wao wanataka Mbagala, wanataka Kisutu, lazima mtii hao mabana, hakuna gharama. Na kama unaona watakusafirisha na kama hujakubali wazee hao, utakatana wao na wao tena hujuani, utakukasirika mpaka afe. Sijui watu wengine wanaamini kusafirisha ni kama dini, kama mila yao, kama yani sijui wanaamini hivi. Kama unagoba hivi ukataa wazee hao, mimi mke wangu usafirisheni Moshi au wapi au wapi, watakukasirika wala atakata ndugu, bora macha asafirishe wao, wao usingie gharama. Sheikh Saad bin Taymiyyah rahmatullah alayhi katika Majmu' al-Fatawa kasema kama unaenda sehemu ya maiti ambayo watu wamepika na wewe watu wamefiwa au uko urafiki nao na kula chakula kwao kwa maiti ni haramu kuja wakati watu maiti inapika wenyewe, takiwa jirani amlete chakula. Lakini anasema utakaa nao kama utaona hujakaa nao katika hii siku tatu hii watakuchukia. Bora ukaa nao asikie wao uko nao, mbe kidogo faraja kuliko bora kula kwa hiyo ndugu na urafiki. Ibn Taymiyyah. Lakini wa asdaq min hadha qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kuvunja Kaaba, kumjenga upya, kufanyia mlango mbili, mlango mmoja mashariki ambayo sivyo ipo, na mlango ya pili upande wa magharibi ambayo sivyo haipo. Ile Kaaba alikuwa amejenga baba yetu Ibrahim, ilikuwa chini sio juu. Lakini Mtume amemwambia Aisha, kama sio mimi fitna ilikuwa nivunje Kaaba, lakini kwa ajili fitna Mtume kaacha. Siku fitna hii kama naogopa wazee hawakuelewe macho yao, usikate ndugu, yani akhafu dharrain, lazima ufuate moja. Sasa jawabu itakuwa nani, watoto hawana adabu, lazima wasikize baba yao, na baba yeye mume yeye ana haki, na baba mkwe na mama mkwe anataka amheshimu mume wake, sheria membe power. Lakini mume anatakiwa na yeye amsikilize hawa kama wazazi wake, maana uendelee naye kuishi naye vizuri, wote hawaheshimu. Lakini mara nyingi wakubwa lazima tuamba heshima. Kwa Qur'ani qissatu Sayyidina Ibrahim wakati Amevunja vunja masanamu, mkatakata nyanga nyanga, kama achia mkubwa tu, akasema fasalu kabirum in kanu yantiqun, muulizeni mkubwa huyu, wenyewe ni maabudu hao, nataka kamba darsa. Na vile vile Sayyidina Yusuf alayhi wa nabii salam, watoto wake wakati anashauriana katika matatizo yao, huwezi kuona waqala saghiruhum, Yusuf katika sura Yusuf, wasikia waqala kabiruhum alam ta'lamu anna abak ila akhir aya. Mkubwa alikuwa anaongea kila wakati. Sawa, wazee msikize wazee wakubwa, sharti kama mambo yao ambaye haileti kuleta yani kinyume ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhambi kubwa. Mfano hata kumzika na ngoma. Maanake sio nchi gani nimeona, si Kongo, si wapi, Chadi, wanazika maiti wanacheza eti Ghana, sio? Sasa kama mambo hii munkar ipo, huwezi kubali wewe huyu mke wako na wewe unaosha haki wewe unayo, lakini lazima umheshimu wazazi wake, ambalo kama sio wao huwezi kuoa huyu dada. Wallahu a'lam. Naam.